Na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amedai kwamba katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi humu nchini COTU Francis Atwoli amewapuuza wafanyikazi wa humu nchini kwa ajili ya maslahi ya kibinafsi. Gachagua alisema wafanyikazi wamekabiliwa na matatizo mengi kwenye mishahara yao licha ya hali ngumu ya kiuchumi inayoshuhudiwa. Gachagua alisema hayo wakati wa uzinduzi wa ripoti kuhusu hali ya ajira na maslahi ya wafanyikazi humu nchini iliyotolewa na chama cha wasimamizi na waangalizi wa wafanyikazi hapa nchini.
Siku chache baada ya maadhimisho ya sikukuu ya Leba, katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli amemulikwa vikali na miungano ya wafanyikazi pamoja na viongozi wa upinzani.
We have a labor union led by a secretary general, sorry to say, a professional broker who dines with every government in power for his selfish interests.
Chama cha wasimamizi na waangalizi wa wafanyikazi humu nchini kimelalamika kuwa muungano wa COTU unashirikiana na serikali huku mishahara ya wafanyikazi ikabiliwa na ushuru na matozo ya juu.
We must move beyond episodic interventions and commit to a more structured approach, one that links wages to the cost of living.
Payslips are increasingly show that workers cannot afford mandatory deduction. We have PAYE, we have SHA, we have NSSF, we have the housing levy.
Kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua aliongeza kwamba vyama vya wafanyikazi kikiwemo kile cha walimu cha KNUT waliwapotosha wanachama wao kugura bima zao za afya na kukumbatia halmashauri ya bima ya afya ya jamii SHA ambayo alidai inakumbwa na misukosuko.
Who is speaking for the teachers? Where are the unions? Where is KNUT? Where is KUPPET? They are silent.
Gachagua aliwahimiza wafanyikazi kutumia kigezo cha mishahara kufanya maamuzi yafaayo katika kuchagua viongozi kwenye uchaguzi mkuu ujao.
I want to tell the Kenyan workers this morning that the fate of your payslip rests squarely in your hands. You will have an opportunity next year to participate in reclaiming the dignity of your payslip.
Wadau hao akiwemo aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya kudhibiti sekta ya ulinzi wa kibinafsi Fazul Mohamed walitishia kubuni muungano sambamba wafanyikazi.
The staff union, the management, the supervisors, all of us are rallying call to replace COTU with the new labor.
Giverson Maina, Darubini.